Iko wapi kwanza?
Ndio hii niko nayo hapa. Nimesema nikipona nitawapeleka zote, mkaone zote.
Hebu kwanza nione. Ni shughuli za kwangu na shughuli za kuwabenefisha na kuwasaidia wengine wao ambao walinyanyaswa. Haswa ule mama mboga, sijawahi sahau. Basi akishapata justice yake, mimi nitakuwa sawa. Hata mimi nikikosa niende pole pole, huyo akishazipata pesa zake, basi Salika mwombe msamaha. Basi mimi sina shida. Tangana vitu zangu zirudi. Ni hivyo tu.
Sarah, shakusikia umesema la kwa mama yako, si ndio? Uko ready leta mzazi wako wa kamili akuje hapa tuongee?
Eh, mm, niko ready.
Hmm? Uko ready. So for now nataka kupatia nini Obina?
Lakini ngoja. Sarah, ni mara ngapi?
Eh,
Unajua wewe nimeshakuja kusema kitu kimoja. Wewe kila kitu unakuanga ready lakini hufanyangi, hutiliangi maanani. Ni mara ngapi umesema kuwa uko ready kuleta wazazi? Kila kitu hata sasa nikikuweza kuuliza Sarah utaenda leo kwa choo kuni utasema yeye niko ready.
mara mingi.
Everything kwako inakuanga tu ready lakini hutilii maanani. Mbona?
Sijui mbona hata ndo mi huwa nashangaa.
Hmm?
Sijui ni maybe Sally huwa anatukoroga.
Hmm.
Eh,
Wewe ikafika point ya kutuletea mama ambaye unasema si mama yako real. Nani alikupatia wewe mama ndio umlete hapa?
Sally ndo aliniambia niende na nikuje na yeye.
Sally ndiye alikwambia ukuje naye.
Eh,
So Sally ndiye alikupea huyo mama ukuje naye.
eh.
Na pia wewe ukaona tu like hii kitu itakuja kunicost baadaye, lakini ukakuja tu useme huyu ndio mama na ukasisitiza mama mama mama, si ndio? Then to make the matter worse, saizi umeulizwa na Levyne, mama ako hapo, kasema ako ushago. Si umesema hivyo? Mbona tena unajaribu kuweka ndani sijui nini? Hmm? Wewe uko tu ready, unataka kukua huru. Unajua Sally, wacha nikwambie kitu kimoja. Sorry. Sarah, acha nikwambie kitu kimoja. Eh? Wewe ni mwanamke. Na mimi nasemanga by the way ni Levyne, mwanamke ako na high chance kwa hii maisha sana. Because as long as wewe ni mwanamke na umejitunza vizuri, umejiweka vizuri, kuna mahali penye bro unaweza angukia.
Jilinde.
Cause unajua mimi mwanamume ndio nimeumbiwa kuwa mwanamke. Unaona? Na mimi ndio nimeumbiwa kutoa jasho, ni work hard, maisha yangu ikuwe poa. So mwanamke ako na high chance kwa hii maisha kama atajilinda na ajiweke vizuri kama mwanamke, kupata mwanaume ambaye atamweka vizuri na kae soft life. Unaona? So mimi sioni wewe kujaribu kufanya hizo vitu ambavyo unafahamu, unaona kama ziko na faida. Sawa basi, unaweza kuwa kwa hii group ya Sally. Maybe kutoka hii mwaka ianze ushatengeneza milioni. Hiyo milioni umefanyia nini? Hmm?
Mimi sijatengeneza milioni.
Hata kama hujatengeneza milioni, lakini unaweza kuwa hata maybe umetengeneza hata kama ni ka 400, ka 200, umefanyia nini ya maana?
Hakuna.
Hakuna, si ndio?
Pesa za mtu mbaya.
Mm.
Takwambia basi kaenjoy jasho yako. Hata basi ukitoa jasho kwa pesa yako basi utajua shatoa jasho la.
Unajua, acha nikwambie kitu kimoja, kitu yenye mnafanya nyinyi. Kwanza nikwambie group yako na Sally inafanya pia mpaka sisi wana family wanatuchoka. Unaona? Inafanya mpaka pale watu wanatuchoka bure by the way.
Wanachoka. Maanake vile ambavyo mnafanya tunaonekana kamera kwa kila siku, kila ambacho tulikuwa tunapenda.
Cause tunafanya kitu ikijaribu kwenda vizuri, mnajaribu kwenda mnaenda mnaongeza zingine ndani.
Wengine wetu tulikuwa tunapenda basi kuonekana mtandao kila siku. Lakini ya basi
Mbona mimi vitu venye zilikuja zikakuwa mbaya mbaya mbaya? Mbona mimi huyu si damu yangu. Karibu tuseme hata damu. Huyu si damu yangu.
Kikamba.
Huyu si damu yangu. Levyne ni mtu tu ako hapa kutusaidia. Ndio tunamchukua kama brother yetu. Levyne ndio alikuja na brother yangu ndiye akapata sanga ilikuwa ya mwanzo na ndiyo ikafufua hizi vitu zote. Unaona? Lakini kweli ningekuwa eti niko na hiyo roho yenye mko nayo, hata saizi singekuwa naweza kusimama karibu na Levyne. Lakini vile Levyne alinifuata akaniambia, kweli bro, kama kweli hivi na hivi na hivi na hivi ulikosa, rudi chini, omba msamaha na kila kitu itakuwa sawa. Mbona nilirudi chini na nikaomba msamaha na nikaachana na ujinga nilikuwa nafanya yote? Mbona mimi maisha yangu saizi haiko mbaya? Mpaka nyinyi ndio mnanifuata mpaka mnaniharibia maisha.
Mbona Richi yuko sawa? Basi kalikuwa group yenu hii yuko sawa sasa hivi kaendelea maisha vizuri. Maana basi pia usibadilike, unadanganya basi umebadilika, kishafika bado ushabadilika kwa kinyonga.
Acha nikwambie kitu kimoja, unabebewa akili na usiwahi kubali kwa hii maisha kubebewa akili.
You'll suffer. Trust me. Kisha mara mtu basi akubeba akili. Utasuffer.
Sarah, umesema kuna vitu uko navyo unataka kuvirudisha, sio? So huna wakati wako na mimi kitu naweza kuambia Sarah. Hii situation huko unasikia vizuri ukiwa katika situation?
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Sasa unasema huwezi ukatembea kabisa, sio?
Eh.
Chakula umesema kwamba haujala kwa siku 3, sio?
Hata
Sijui kama ni jambo la kweli ama ni jambo la uongo.
ningependa muende before muende mkanisaidie tu tafadhali.
Chakula. Ramsi nasikia Sarah anasema kutoka hapo mbeka kitu akule.
Sawa, unajua mimi acha nikwambie kitu kimoja. Huyu ni mwanadamu, si ndio? Sikatai, ni mwanadamu. Sarah mimi naweza Sarah hata after mmenikosea, siwezi sema nikulipize fanya nini juu umenikosea. Juu saizi wewe maybe saizi unaweza kuwa unajua siri mingi penye vitu zangu ziko because you are the one mwenye ulifanya ni ulitumwa, si ndio? So kukubaia chakula si shida, naweza kubuy hiyo chakula ukule, mimi sijakataa. Cause naweza taka mani pia maisha yako ikiwa poa. Lakini mbona wewe saizi venye una feel hivyo? Mbona usifunguka akili uone kweli hapa Salia ananitumia? Kama amenifanya niko hivi, yeye ndiye anafanya nikapitia maisha yote mpaka chakula aniletei. Mbona pia wewe usikubali ukue urekebike? Sawa, chakula sijakataa, naweza mbuyia, si ndio? Lakini mbona saizi asifeel hiyo pain ana feel ya njaa na afunguke akili, mfungue akili aone kwa Salia anamtumia. Salia saizi ako wapi?
So, Sarah, I think umesikia.
Nimesikia.
I don't know kama umechange ama hujachange, sijui. Na nikuulize kuna vitu unasema uko navyo, si ndio?
Ndio.
Ilifikia vipi ukawa na hizo vitu?
Maybe nikipona alafu niwakuje niwaelezeni hata nikiwapeleka mwende mpate vitu zenu zote.
Zote. Obina, vitu zako zilikuwa zimepotea ni nini na nini na nini?
Yeah.
Chukua simu.
I lost most of the things, document for my boutique apartment, my passport and visas, and my ID, identification cards for dual citizenship, Nigeria, Tanzania, and Kenya. Yeah. But the most I want is just for a Kenyan. Only that is what I want. Maana nilitumia pesa mingi kuipata hiyo kitu. Pesa mingi sana kuliko zile citizenship zingine. I used over 100K to just acquire that thing. So where are they hiding them? I know very well hizo vitu hazikuchoma bro. Maana mimi najielewa na mimi najua mtu vile anaweza ficha vitu ama asifichue. Mbona basi kandanganya? Mimi namjua akili ya Sali vizuri. Ndio maana nasema basi mimi sina huruma na mtu sasa hivi. Kama mbaya mbaya, kuzuri kuzuri. Kama kupelekana basi tupelekane. Kile ambacho mimi nataka ni vitu zangu. Kama basi mtu kufa acha akufe. Ndio sasa mzazi akuja anaweza kuniambia ujinga ujinga hapo. Basi hizi sikiza mimi. Tazingua hizo. Hizo vitu ndio mimi nataka.
Sarah, I think umesikia wenye Obina anasema, si ndio?
Nimemsikia.
So, kitu iko ni unasema wewe uko na vitu hapo, si ndio? Uko na nini?
Niko na ID
ID.
Ya wapi?
ID ya Kenya, ya Tanzania ama ya Nigeria? Hmm?
ya Kenya.
Ya Kenya.
Okay. Sawa. Uko na bidii ya Kenya, si ndio? Sala.
Huyu huyu.
Mpaka namuita Sala.
Mbona unajua mimi kile ambacho kinashangaza ni bro.
Sikia.
Mbona hizo vitu zilikuwa pamoja zote? Passport, visa, hizo ID zote basi zilikuwa pamoja. Mbona kaipata hii peke yake?
Okay, sawa. Sikatai. Sarah.
Au utanipa vitu zingine?
Sarah. Venye Obina anauliza tu rahisi. Mbona hizo vitu zilikuwa pamoja na saizi unapatikana, unasema unapatikana na ID peke yake?
Moja inapatikana na moja peke yake.
Iko wapi kwanza?
Ndio niko nayo hapa. Nimesema nikipona nitawapeleka zote, mkaone zote.
Hebu kwanza nione. Ndio hii.
Ndio hiyo.
Na yenyewe tu yenyewe.
Confirm kama ni original.
Yenyewe ni original hii.
Ni hiyo.
Ya, maana nimeichukua juzi. Kama imepatikana basi mimi namtaka zile vitu zingine. Ndio mimi nikutoe pale. Maana siwezi. Mimi ni mtu wa msimamo, mbona nikudanganya nitakutoa pale? Siwezi.
Cause huwezi niambia
Kama imepatikana zilikuwa pamoja bahasha moja ya basi, passport, visa zote zilikuwa pamoja na hizo dual citizenship tatu. Nigeria basi, Tanzania na hii. Maanake nilitumia pesa mingi juu nimekaa huku muda mfupi. Mimi nahitaji hizo vitu zote ya basi.
ndio sasa by the way,
Stakabadhi zangu zote nazitaka, maana zilikuwa pamoja basi, za nyumba, za boutique pia zilikuwa pamoja. Mbona wewe kaipata hii? Mbona ukaing'oa tu hii ndani peke yake?
ni kama saa hizi simu yako ipotee, eh?
Mtu akuletea SIM card.
Bila akuletee simu card ama akuletee simu bila ama ameng'oa ndani betri.
Sim card nada. Bitch. Hiyo nini?
Ni zimepotea zote zikiwa pamoja.
Ni kama hii wallet ipotee. Wallet ipotee basi wewe unilete wallet peke yake na kulikuwa na pesa basi vitu zangu ndani.
Na kulikuwa na pesa ndani.
Hiyo nini? Nazihitaji zile vitu maana sikutoi pale basi mimi nishaanzisha vita. Hii mambo ya kusemea mtu mimi sina huruma basi karusha kando mimi. Nazihitaji zile vitu zote. La sivyo ndakupa kichapo kushinda pale.
Unataka kwenda?
Mimi nataka kwenda, mbona sasa nafanya nini hapa? Mimi na kile ambacho mimi naambia ndakupa kichapo, waambie wenzako. Sasa mnaochi kitu unajua mtaiangalia. Nishaipata ya kwanza na zilikuwa pamoja na ni original. Kile ambacho mimi nataka zile vitu zirudi. Kama zitarudi, nawapiga vita mpaka mwenyewe mtatoroka. Basi kama mtu kufa mimi sina shida. Maana nafanya huruma muda mrefu, sasa hivi miezi 3 zinaenda. Kwani mimi nitalala wapi? Nitaka kupambana pambana na hivi vitu, nilikuwa na kazi zangu. Karibu vitu zangu zingine ambazo zilikuwa napatia pesa. Alafu ananiambia kila mtu atakwambia hizi ni vita basi. Usema twende basi tukaanze. Sina shida, chuma chako kimotoni. Kwanza wewe kigogo wewe. Na mimi hakuna kile mtu nitafanya, nyinyi malizeni na yeye basi, mimi hakuna mahali za mtoa. Asipozirejesha zote basi wakae pamoja waelewane. Sizitoi hizi. Nahitaji mzazi wako kwanza kuongea naye.
Ramsi. Ni bado Obina ameenda.
Chaende, najua hasira zake zikiwa juu hivyo. Chaende.
Nadhani naweza umwa kupata kichwa yake moja. Sarah, vitu zingine ziko wapi? Obina amekasirika.
Si nimwambia at least nikipata nguvu naweza wapeleka. Nikipata nguvu naweza wapeleka.
Pata nguvu utatupeleka.
Eh.
That means unamaanisha Obina kutoa mkia kwanza.
Eh.
Ramsi, unaenda kwenda vipi? Sasa mambo yanazidi kuchemka zaidi.
Mimi nasema tu hapa cause by the way hata Levyne, acha nikwambie kitu kimoja. Hata kama ni wewe like Obina mimi naona correct. Sasa kwani hizi vitu zilikuwa pamoja, ID inakujaje peke yake? Alafu sasa hii ID umeitoa wapi?
Guys, wacha tumalize hapa. Sarah, utafikiria mimi kitu tunafanya kutoka hapa nje nitakubaya chakula ya kula, sawa?
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Nakuletea chakula ya kula. Naweza niambie uko hapa hivi peke yako hakuna mtu atakuja kukuona. Kama unanificha labda. Lakini nakuletea chakula hapa. Sawa?
Sawa.
So guys, wacha nimalizie hapa. Wacha tusikie Obina atasema nini na kutoka kutenda vipi. So guys, sasa at least tumeanza kuona nuru. Tumeanza kuona mwangaza. Vitu zimeanza kujitokeza. So guys, tafadhali msinichoke. Kaa nami hadi mwisho. Let's ensure kwamba hizi vitu zinapatikana na kila kitu kwa point kazi yangu. Na everything ita happen nitawaletea hapa na mtaona. So guys, thank you for watching. Thank you kwa kuwa hapa hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike video.